Teknolojia inaonekana kukua kwa kasi ulimwenguni, ambapo wataalamu wa masuala ya uchumi wanasema ukuaji huo utapelekea baadhi ya kazi zinazofanywa kwa mikono ya binadamu kutoweka kabisa. Katika mkutano uliokutanisha wavumbuzi wa teknolojia mbalimbali uliofanyika jijini Dar es Salaam, Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete ameainisha kuwa dunia ya leo hapa ilipofikia ni lazima teknolojia itumike katika masuala ya kimaendeleo.
Kingine ambacho nimekizungumza ni kwamba tunachozungumzia sasa sisi ni matumizi ya teknolojia ya kisasa kwa ajili ya maendeleo, na ni kwamba dunia ya leo hapa ilipofikia hakuna namna, ni lazima tutumie sasa teknolojia ya kisasa ya maendeleo, na TEHAMA ndio mwendo wenyewe. Lakini TEHAMA inasaidiwa sana ikiwa mnao mfumo. Kwa hiyo mimi ninachosema, nimefurahi nilipotembelea mabanda, nimeona vijana walivyokuwa wabunifu, na tumesikia pale katika wanapofanya unani hii mashindano ya dunia, basi katika kampuni tatu za mwisho mbili ni za Kitanzania, za vijana wa Kitanzania wako kule, zimepelekwa kule Uholanzi na moja ndio ya Uholanzi pale. Kwa hiyo kati ya hizo sijui ipi itakayoshinda, lakini hata kama haitakuwa ni moja ndio number 1, lakini namba 2 na namba 3 tutakuwemo. Nayo ni hatua kubwa ambayo tumepiga, lakini isingewezekana kama tusingewekeza kwenye mkongo, tusingewekeza kwenye kuendeleza TEHAMA ndani ya nchi.
Kwanza TV imepata fursa ya kuzungumza na baadhi ya wafumbuzi wa teknolojia katika mkutano huo, na hapa tumekutana na Michael Paul kutoka Jims Technology, ambao wao wanatumia teknolojia hiyo kwenye mashamba ya wakulima kwa kutumia drone kufanya tafiti katika mashamba yao.
Kwa mfano kama sisi wataalamu ambao tuna background ya kilimo kwenye kufanya labda survey za wateja wetu au wakulima au vikundi vya wakulima au watu ambao ni wakulima wa kati. Kwa mfano mkulima mwenye eka labda 70, 100, ukitaka kufanya survey shamba lake kwa ilivyozoeleka, mtatembea kwa miguu shamba zima, kitu ambacho mnaweza mkatumia karibu nusu siku tu kusurvey shamba. Lakini kwa kutumia teknolojia za TEHAMA kama drone kama hii, inaturahisishia kufanya survey zetu kirahisi. Kwa hiyo unairusha tu drone, unazunguka shamba, unaangalia points zako, ukishapata zile images unakuja unaziingiza kwenye software mbalimbali. Kwa mfano unaweza ukaziingiza kwenye QGIS ukapata coordinates za eneo, ukaingiza kwenye software za AutoCAD ukaweza kumfanyia mkulima farm layout, na vile vile inakusaidia kwenye uandishi wa kuandaa mipango biashara ya wakulima, kwa sababu ukishakuwa na hizi data unakuwa na uwezo mkubwa wa kuandika mpango biashara ambao una uhalisia zaidi.
Licha ya teknolojia hii kurahisisha kazi hasa kwa wataalamu wa kilimo, lakini bado kumekuwepo na changamoto ya wakulima juu ya uelewa na namna teknolojia hiyo inavyofanya kazi, ambapo mtaalamu wa IT kutoka Jims Technology ametueleza jinsi wanavyokabiliana nayo.
Wakulima wengi wanakuwa bado hawana ule uelewa kwamba drone inaweza ikafanya hii kazi ya kusurvey mashamba na ukawa unarahisisha muda katika kufanya shughuli zako.
Mbali na teknolojia inayotumika katika shughuli za kilimo, Aqualight wao wamekuja na teknolojia inayotumia sola kutibu maji pamoja na teknolojia ya malipo ya bili za maji kwa matumizi ya binadamu.
Na huu mfumo wetu sio tu kwamba umerahisisha upatikanaji wa maji, lakini pia maji ambayo yanapatikana ni safi na salama kwa ajili ya matumizi, kwa sababu tunatumia teknolojia katika kusafisha ambayo haitumii kemikali za aina yoyote katika kusafisha ama kuondoa vijidudu ambavyo viko kwenye maji. Na kwa sasa hivi tumeweka pilots katika eneo moja ambalo lipo Rombo, Kilimanjaro, ambapo kuna watu ambao tayari wameshaanza kutumia hii system na wananufaika nayo, na tumepata kuona kwamba limekuwa ni eneo ambalo limekuwa likipata ugonjwa wa cholera kwa muda mrefu, ila tangu tumeweza kuweka huu mfumo basi hatujapata kusikia kesi yoyote ya ugonjwa wa cholera katika ile eneo.
Ili kuendana na ukuaji wa teknolojia ambao unaendelea kukua kwa sasa, jamii na wadau wa maendeleo wanahimizwa kuwekeza zaidi katika suala la elimu muhimu ijulikanayo kama STEM, kwa maana ya sayansi, teknolojia, engineering na mathematics. Gerard Nyangali, Kwanza TV.